Mi naitwa Rhoda Peter Mnale.
Roda, sauti kidogo.
Peter Mnale.
Roda, kama hutojali unaweza ukatushirikisha kidogo ka historia kako. Umezaliwa wapi, mwenyeji wa wapi, mpaka leo hii tuko wapi?
Mi naitwa Rhoda Peter Mnale, kama nilivyojitambulisha awali, ni mtu wa Musoma. Mi ni Mjita. Lakini nimezaliwa Dar es Salaam. Baada ya kuzaliwa huko nikaja Morogoro. Morogoro ndo nilipokuwa nafanya, ndo sasa ndo nilipokuwa ndo makazi yangu. Yaani kwa wazazi wangu. Kwa ndo nimeishi hapa Morogoro na elimu zangu pia nimesomea hapa hapa Morogoro.
Okay. So kilichotutoa Dar es Salaam kuja Morogoro ilikuwa ni nini hasa?
Mazingira tu kwamba ilitokea situation tukatoka Dar tukahamia Morogoro.
Okay.
Ndio.
Can you share with us a little bit that situation, hiyo situation iliyojitokeza mpaka mkahamia Dar es Salaam, au ni just a family matter?
Yeah, it's just a family.
Okay.
Yeah.
Sawa, dada huyu mzuri vipi, amefanikiwa ama tuseme amebahatika kuishi na wazazi wote wawili?
Ni kawaida tu mimi naona kwa upande wangu. Ndio.
Ni kitu gani ambacho unahisi baba na mama wanajivunia kwako?
Wanajivunia kwa binti yao ni mpambanaji.
Sure.
Yeah.
Wow. Ningekupa sekunde moja ya kutuma salamu kwa mama, kumweleza namna ambavyo na wewe unajivunia, utamwambia nini?
Nampenda sana na pia ajivunie binti yake. Yaani kwamba yeye asijutie, yani nampenda pia yeye ajivunie kwa kunizaa mimi, kwa sababu naamini yeye pia mpaka ananiona hapa au mpaka akisikia hizi salamu pia na atakuwa anajivunia kuwa na mimi.
Okay.
Yeah.
Popote ulipo. Yeye bado anaishi hapa hapa Morogoro au yeye alibaki Dar es Salaam kwa upande wa mama?
Kwa upande wa mama, mimi mama yangu yule mzazi kabisa ni alishafariki. Ila asante.
Pole sana. Kwa kipindi gani? Samahani kama hutojali.
Ni muda mrefu sana, 2013.
Ukiwa na umri gani na darasa la ngapi?
2013.
Achana na umri, ukiwa darasa la ngapi?
Ni muda, mpaka tuanze kucalculate.
Umezaliwa mwaka gani kwanza?
Mwaka 2000.
Aisee, kwa lugha nyepesi mama amefariki ukiwa bado hata hujaanza shule, na maana ilikuwa kama na miaka 3 hivi.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Kwa baada ya mama kufariki, baba akapata mama mwingine ambaye ndo wa kufikia sasa.
Yeah, lakini ilichukua muda sana.
Sawa, inaweza kawa ni mambo ya kifamilia zaidi. Dada yangu, kama ulivyojitambulisha, binafsi nimependa ofisi yako, inavutia. Kwa ufupi sana, wewe unajishughulisha na nini hasa na ni kitu gani ambacho hutoweza kuja kukisahau katika safari yako ya maisha?
Mimi kwanza kabisa before sijafika hapa nilikuwa ni mjasiriamali. Nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo, nauza handbag na slippers kwa dada. Lakini pia hiyo nilifanya biashara yangu kwa ni muda mrefu, lakini hapa katikati zilitokea changamoto za kifamilia. Kwa hiyo nikajikuta nime lose kidogo kwenye mambo ya biashara. Baada ya ku lose kwa nikaamua kujikita na kuanza kutafuta kazi ili kuweza kujiendesha. Kwa hiyo katika kutafuta kazi Mungu akanisaidia nikapata. Ndio.
Hongera sana. Changamoto kubwa kweli ni familia, wakati mwingine kuzurudisha nyuma ama kutukwamisha kwenye baadhi ya hatua ambazo tunazipiga. Ni issue gani hasa iliyojitokeza mpaka ikajifika kufanya uache biashara yako mpaka ukaanza kutafuta kazi?
Hamna, yani sidhani kama itapendeza sana kulizungumzia hilo. Ila tu ilitokea issue hiyo. Lakini pia baada ya kutokea ndo nikaamua mwenyewe tu kwamba nianze kutafuta kazi. Ndio.
Bado unaishi nyumbani au upo ghetto unajitegemea?
Naishi nyumbani bado.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana, nirudi kwa mabinti kama wewe ambao huwa hawaamini kwenye mahusiano kabisa. Wengi wanaamini njia pekee ya kuwa kwenye mahusiano ni kutafuta chako mapema, ondoka. They don't love at all. Unadhani shida iko wapi mabinti mnatesa vijana wa watu mjini?
Mimi sijaona shida iko wapi, ila mimi naona tu jamani tutafute hela.
Kwa na wewe ni miongoni mwa mabinti ambao hawaamini kabisa kwenye mahusiano.
Tutafute hela jamani, wanaume wanabadilika. Mimi mwenyewe pia binafsi sio kama siamini, hapana. Ila kwamba sijui nilikaje hapo.
Weka kwa lugha ya Kiswahili tutaelewa.
Tutafute tu hela. Ila mwenyewe pia kwenye mahusiano siamini sana. Na wala sijawapa asilimia kubwa kiasi hicho.
Kitu gani kilikukumba ama ulishuhudia jambo gani ambalo linakufanya usiamini? Unasema anayeogopa chochote kitu bwana kilimkuta. Shida iko wapi?
Hamna, akijanikuta kitu, na sio kwamba sipo katika mahusiano, nipo katika mahusiano. Ila ni kwamba wale watu wangu wa karibu navyonaga situation zao wanazozipitia. Kwa hiyo kama nakuwa na experience hata mwenyewe pia nakuwa sometimes ni muoga muoga. Kwa hiyo yani hakijawahi kunikuta mimi bado kitu.
Huoni kama unaweza ukawa una hukumu kundi kubwa zaidi la wanaume kwa kosa ama tabia ya wanaume wawili watatu uliowaona kupitia situation za marafiki zako?
Hamna, siwahukumu kwa sababu bora lingekopo kwa mmoja au wawili. Ni tatizo tu endelevu kwamba huyu analalamika, yule analalamika. Kwa hiyo naona ni yale yale tu.
Vijana pia wanalalamika ni yale yale. Most of girls mmekuwa gold diggers, kwamba mnawatafuta vijana ili mradi tu mpate maslahi yenu basi, lakini hamnaga mapenzi kiivo. Na unatuthibitishia hapa, huoni kama ninyi ndo mnaokuwa mnakosea sana kwa kutokana na tamaa zenu binafsi?
Hapana.
Kwa nini hapa?
Sija ndo pale pale hapa popo rudi kwamba wenyewe wanahukumu. Matendo ya wasichana wachache wanahukumu wote.
Kwa kumbe unagundua matendo ya wasichana wachache na hukumu wote. Vivyo hivyo matendo ya wavulana wachache.
Yanahukumu wote. Hamna bana.
Sure. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, kipi kifanyike ili kuondoa hii mitazamo kwamba let's say the man awe na uwezo wa kupenda tena, hata mtoto wa kike the same naye awe na uwezo wa kupenda tena? Kipi kifanyike?
Yaani mimi nachoona kwamba mtu ikitokea una mahusiano yako binafsi, utulie naye tu na uamini kwa yeye ni wako, basi maisha mengine yaendelee.
Lakini kunakuwa na wimbi kubwa sana la wanafunzi pia kujihusisha na haya mambo. Ulikuwaga mwanafunzi mpaka ulipofikia sasa, vipi changamoto za mahusiano kwa ninyi mabinti kipindi cha shule?
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano kipindi nipo shule.
Au ni kwa sababu ya mbele ya kamera?
Kweli.
Sure. Umemaliza form 4 mwaka gani?
Form 4 nimemaliza mwaka 2017.
Really?
Yeah.
Sawa. Nikikupa nafasi ya kuzungumza na binti mwenzio sasa, utamwambia nini?
Kwa binti ambaye let's say bado anasoma, apambane tu na masomo kwa sababu mtaani ni kugumu. Na kwa binti ambaye yupo tu nyumbani, ajishughulishe tu na kitu chochote tu kile ili kujikwamua, aweze kupiga hatua kutoka ile sehemu alipo kwenda sehemu nyingine.
Fedha, gari au nyumba, kitu gani mwanaume anatakiwa awe nacho ili akufanye mtoto wa kike kuwa comfortable?
Awe tu ana akili ya maisha. Hiyo fedha, gari, uje tu na kuondoka. Kwa hiyo akiwa na akili ya maisha atatoboa, kwa sababu unaweza ukawa una pesa afu ukawa huna akili ya kuzitumia, kwa utashindwa kuzimanage. Na pia unaweza ukawa una gari lakini ukawa Haulitumii vizuri, pale pale tunarudi kwenye akili. Litaharibika na utalipeleka tu gereji. Ukiwa na nyumba, ukiwa hauna akili tu nzuri ile ya kuimanage, utaiuza ama utaipangisha, yani inatokea. Unaweza ukaiuza ama ukampa mwanamke akaiuza yeye na akaondoka. Kwa kila mtu ana akili ya maisha basi.
Any man ambaye ana mpango wa kumfuata dada yangu Tracy hapa awe na akili ya maisha tu.
Basi. Yeah.
Unaamini kwenye ndoa?
Naamini pia.
Unaamini pia.
Ndio.
Okay. Ni misingi gani ya msingi ambayo au ni vitu gani vya msingi ambavyo kama binti anatakiwa kujiepusha navyo kabisa kwa ajili ya ndoa yake ya baadaye ama mume wake wa baadaye, katika hali ya utafutaji, katika hali ya ubinti?
Sijaelewa swali lako.
Kama binti mwenye ndoto ya kuwa mama ama mke wa mtu, ni mambo gani ya msingi ambayo hutakiwi kuyafanya kabisa katika safari yako ya ubinti kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Makundi.
Makundi. Unaamini makundi yote ni mabaya?
Ya, kuna makundi mabaya, yani kwamba yale makundi ambayo yani unaona kabisa kwamba sehemu hii aina yangu ya watu haiwezi kunisaidia mimi, ni bora kuachana naye. Kwa ya
Sawa, tumalize na hii. Ukiwa na stress sana, ukiwa na hasira sana, burudani gani ambayo huwa unapenda kuifanya?
kulala. Yeah, mi napenda kulala.
Kwa nini kulala?
Basi tu yani nikilala nikiamka nakuwa na mawazo mapya. Afu mimi ni mtu ambaye nina hasira za karibu. Yeah.
Lakini kaskazini kule kawaida yenu mara vita ni vita mura.
Kwa mimi nina hasira za karibu. Kwa nikishajiona nimekasirika kama mtu amenikwaza, sipendagi sana kuongea, kwa ni tu nilale, nikiamka nakuwa na mawazo mapya. Hata yule aliyenikasirikia pia namchukia. Kwa ndo nilivyo.
Haina madhara zaidi kwa kazi yako, maana una interact na watu wengi sana hapa ofisini na ni mara kwa mara. Haikutesi kuwa short tempered?
Ina yani kwenye masuala yangu ya kazi inatokea sometimes nakwazika, ila na ndo maana nakwambia kwamba sipendi kuongea. Mtu akinikwaza na nyamaza, ila hasira zangu zishuke nikiwa kazini. Alafu tunaendelea.
Okay.
Yeah, japokuwa vipo vingi vya kukwaza, kwa hiyo yani ikishatokea nipo katika situation na nyamaza tu kimya.
Okay. Mimi nakupa nafasi ya kuzungumza chochote kwa jamii ya Kitanzania, hasa vijana. Una kipi cha kutuambia? Popote kijana alipo, popote mtu yeyote anayekutizama, unapenda kumwachia message gani ama ujumbe gani?
Message ambayo napenda kuachia vijana wenzangu ni tupambane tu kutafuta hela kwenye hilo. Yeah, mi naomba tu wapambane kwenye kutafuta hela, na ambao wapo mashuleni wapambane tu na kusoma.
Vijana, naomba tupambane kutafuta hela, na walioko mashuleni wapambane na kusoma. Si maneno yangu, maneno ya dada Mchina hapa mwenye jicho lake mjini. So I think tumejifunza vingi, even though hatujapata mengi kutokana na historia yake, kwa sababu mtu una haki ya kuhifadhi siri ya familia yako na si lazima sehemu yoyote. Lakini naamini katika haya machache umejifunza vingi zaidi. Usahau kusubscribe na turn on notification kupitia Hatua TV. Unaweza kutufollow katika mitandao yote ya kijamii, Instagram pamoja na kulike Facebook page yetu Hatua TV, with you everywhere.